Jambo jambo watu wangu, my name is MC Opura na karibu kwenye Turn Up Podcast Kenya.
Woo, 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 woo.
Na tuko na mtu hapa anapiga tu nduru.
Ni mashangwe na vigelegele. My name is Lydia Wangari.
Oh wow, very nice.
Yes.
Lydia, how are you?
I'm doing great.
How umekuwaje?
Nimekuwa salama, kabisa kabisa kabisa, and we are sorry.
Maze tumehata our people. I know we are not sorry, it's just good because you know this is life and things are going on.
Kuna watu wametaka like to drop content after content after, after content.
Ah, there's no problem. Tunaelewa sana. Mpaka msichana wetu siku hizi anasema msijali.
Tunaelewa. Wow.
Wow.
So guys, mimi pia mimi nimeturn another year. I bless the Lord.
Wow. Happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday to you.
Thank you.
You're turning out?
I'm 18 years old till the day I die.
Thank you.
Thank you very much.
Asante sana. Tell us people pale tunaweza patikana, please, Lydia.
Yes. Tunaweza patikana. Okay, so welcome back. Hata tu ni welcome pia mimi. Welcome. So you can get us at our social media platforms. Tunakwanga pale Instagram, The Turn Up Podcast, at The Turn Up Podcast. Then tunakwanga pale YouTube, tunaweka video zetu pale at MC Opura TV.
That is YouTube.
Yes, that is YouTube.
And Victor Opura on Instagram.
Then I'm at the Lydia Wangari on Instagram.
And also The Turn Up Podcast on Instagram.
Oh, yes, I've said that.
Wow. So Lydia, sorry. So we jump in the topic today. And also tunajua tuko kwa festive season.
Season. Ah, nikwambie tu tuko hapa, yani ni nyama choma pale, yani chapati pale.
Umeko tu hapa. Ni mbio tu hapa.
Hii kitu, hii kitu tu.
Hii kitu tu.
Hii kitu. Eh? Yani ukisikia tu unaenda, unajua unaweza enda, unaweza toka tu hivyo na Monday urudi home Friday, you know.
Yeah.
Kuna nyama choma nyingi, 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 nyingi.
Mbona unajaribu kushout that is my life nowadays? Nikitoka hivi, hata vile natoka hivi, sijui nitarudi lini.
Na mi napenda Christmas sana because it means watu wako na parties everywhere. Kuna graduation parties, sasa mi kuna birthday yangu, kuna sijui nini, like chakula tu iko.
Iko. But let me, before we go to, you do know the meaning of Christmas or when the Christmas started?
Iko. No. I don't have an history of Christmas. I just know that Christians celebrate the birth of Jesus Christ, our Savior.
Now it will shock you that Christmas, it never started like that. So the early Christian and back in the years 125 AD to 13 AD, because there was persecution.
Persecution.
Because the Roman Empire, those times walikuwa wana celebrate sana sana mambo na the sun. So the 25th is celebrating the sun. So the day of the sun.
The sun, like jua. Okay.
So walikuwa wana celebrate on 25th of December. So ikafika mahali the early Christians, kwa sababu hakukuwa na persecution, kulikuwa na persecution mob na hakukuwa na festive, so ndio wakuwe pamoja. Hapo katika kuna bishop fulani pale alikuwa anaitwa wa Rome, or the second bishop alikuwa anaitwa Telesphorus. Hapo alikuwa for 125 to 13, 136 AD. Akasema hapana, tufanye hivi, let us have a celebration. Okay, let us have a celebration. But not yet, it was not a Christmas, haikukuwa ina celebratiwa because of Christ until ikakuwa officially, but haikukuwa also observed. That is in the year 32 325 AD. Constantine the Great. So nakumbuka Constantine.
Yeah.
So Constantine came and said, oh, you guys, you have to do this. We have to celebrate this day together. So this is the day Constantine, because Constantine was a Christian. You have to remember that. So the Great alikuwa Christian, so akaamua hivyo. But when it came to, ikakuwa sasa, it was the birth of Jesus. They started celebrating, but it was not popular.
Okay.
It was not popular, so it was not observed.
It wasn't widespread.
Yes. So it started becoming popular. That is in the year 1834. And then 1836, 1837, there's some books zilikuwa zinaandikwa hapo. And then ndio tukakuwa hapo na kina Santa Claus. The Santa Claus, the Father Christmas zilikuwa hapo. If you go, you can read the books about them there.
Wenye wameita Father Christmas, ehe.
So it started there, but it really, kwa ile sasa ndio ikuwe popular, ilikuwa popular side za England. It started in England. There's a bishop there pia mwenye aliamua, hapana, wacha tufanye hii kitu. Kwa sasa ni kucelebrate Jesus. But literally, let me tell you, Jesus was not born on 25th December.
Yes, that's a fact.
He was born in March.
That's a fact.
Hey.
Yes.
Eish, na umepiga research, unafanya nikae ni kama I don't read books.
No, it's true. But now let us get back to now our African society, the Kenyan society, how we celebrated Christmas. Can you tell me?
Christmas, yes.
Because umekuwa ukiniambia you people, you celebrated Christmas in a different way.
So let me tell you, there is something about Christmas enye hadi nikiwa mdogo, like ilikuwa tu inanifanya na feel poa tumefika December. First of all, tunafunga shule for 2 months.
Wow.
Yeah, when we were in primary and high school.
No, back then, no. Back then it was 1 month.
Ilikuwa 1 month.
Because I remember we could close on 8th of November.
Ehe.
And then guys go to do exams. Because the form fours wanakuanga wamemaliza. Then us tunaenda nyumbani, hao wengine wanabaki. So it's not 2 months per se. Siku kama saizi watu wanafunga, walifunga mapema October.
Walifunga Oktoba ikiisha, eh.
Yes, okay.
So like mi ilikuwa tu inanibamba, alafu you know now mimi birthday yangu iko December, so all the time nakwanga tu excited as if kuna kitu nafanyanga. Waliacha kunifanyia birthday when I turned I think 8. Then the next one yenye walinifanyia was when I was turning 18.
Oh.
Ni wenye ni wazazi wangu.
Okay. Okay, 10 years.
Yes, walinipea 2 years ya 10 years, but from year one mimi nimefanyiwa birthday hadi 8 years.
Yani period ya 10 years. Tena tungoje 10 years. Oh. Oh, wow.
Yeah.
Wow.
So like inani exciting because I know like there's a break that people take. Then nyamchom nini, yani kuna tu people are coming together.
But back then,
Then kidogo tu, then like now you're looking forward to the following year. That is per now. But back then the thing that used to excite me tu ni hiyo tutaenda ushago, chapati itanukia kwa nyumba.
Oh. Turudi hapo kwa chapati. When chapati was chapati. Do you know chapati ilikuwa inakuliwa only December?
Chapati, please. Ama ilikuwa kwetu, let me speak about kwetu.
Yeah.
Kwetu tulikuwa tunazipika, zilikuwa zinapikwa on Saturdays.
Oh.
Kila Saturday lazima kungekuwa like chapo inapikwa.
Nyinyi ni matajiri.
Ama in 2 weeks time, I don't know.
Ladies and gentlemen, ni matajiri. Because I remember even I was sharing with my dad, and my dad one day was like, you people are lucky. You can eat chapati anytime you want. Baba yangu aliniambia yeye socks yake ya kwanza alivaa alikuwa class 3. Na it was on a Christmas day.
Socks. Ah.
My dad is 50 currently, 51. So aliniambia ilikuwa na Christmas day alikuwa ameletewa na baba yake mkubwa.
Your dad is 50.
So watu ushago, when you go to Ushago now, this is the time people are going to Ushago.
Yes.
This is the time that now you carry the goodie goodies from Nairobi.
Especially the big bread, the 1 kg bread.
Ilikuwa inaitwa family bread.
Family bread, yes, exactly. Exactly.
And then
With some humongous slices. Hizo slices zilikuwa kubwa wewe.
yeah. Chapo na slice moja.
Unakula utaona tu food lunchtime.
And then people used to come together.
Yes.
So ilikuwa ni family gathering.
Most of the time.
Right?
Like yeah, most of the time, like watoto wote wenye tuseme mnaishi Nakuru, Nairobi, wapi, ushago, maybe tuseme ni Khwisero, mnapanda Mbukinya ama good Msamaria mwema.
Siku hizo tulikuwa na utongolo. Na Msamaria mwema.
Mnaenda. But then niliona hizo magari, guys.
Hiyo ni gari na kufikisha kwetu direct. Kwa gate yetu direct, Msamaria mwema.
Yeah.
So unapata they used to come together. And then kuna nguo oja.
Ah, yeah. Oh my God, that was so guy. Hiyo ilikuwa compulsory na lazima mimi, okay, me I don't know. But sisi watu wa Kayole tulikuwa tunaenda nini, Eastleigh.
Oh, kununuliwa Eastleigh.
Eastleigh. Tulikuwa kwanza actually my mom alikuwa anaita Garissa Lodge.
There's a place called Garissa Lodge here. So kuna place go Garissa Lodge hapa hivi Eastleigh nishaiona.
Uongo. There is.
If I or Garissa iko wapi?
Hey.
Oh, there's Garissa town iko hapa Country Bus.
Garissa Lodge.
Pale unanunua vitu mingi.
Kuna mi my mom used to go to nini na ni kitu yenye iko fashion. Anything yenye iko in fashion ndio nabaiwa. Na hiyo nguo ilikuwa tu ya Christmas.
Yeah.
Alafu sasa now unaeka inakuwa Sunday best.
Sunday best. Wewe acha nikwambie hiyo nguo ni ya Christmas, yes. So mama yangu mumevaa hiyo nguo saa hizo. Munaenda church. Instruction ni uchafue uone.
Na mkienda church mnapitia mahali kupigwa picha ndio muende home.
Yeah, zile za kuosha.
Mama good old times, man.
Picha ikikosekana kupatikana imechomeka, hautaiona.
Imechomeka. Please.
So you get that those time ilikuwa so fun.
Yeah.
Okay, sisemi saizi sio fun, but you get kulikuwa na some unity.
Alafu there was just that vibe ya like naenda kutana na macousins wangu. So like you really looked forward to Christmas.
So for you people, you used to go to Ushago.
Yes.
For us now, sisi we used to come to Nakuru and Nairobi.
Kitui County. Nairobi. Oh, watu wa Khwisero.
So you come because kuna ile transition ya kukam. Sasa you celebrate from here. So huku unabaki na wale watoto wenye sijui wananga ushago. I'm just saying. I'm just saying. Mimi sina shida. So you remain with them. Then there's instructions. Ukifika kwa nyumba, you remove it and you go. And then another thing I liked is when we used to go to do drama.
Oh, mulikuwa mnafanya. Sisi Nairobi we never, like we used to do that, kurecite verses, kuact sasa hiyo drama ya the birth of Jesus, ushago. Like as far as I can remember, church tulikuwa tu maybe tuna, 'cause when I was young sikuwa na celebrate ya Christmas Nairobi.
Oh.
So right now what I see, hatuna hata hiyo kuact nini nini, but ushago it really used to happen and it really used to like excite me.
Wow, that's nice.
Yeah, sana, sana, sana.
But one thing that Sorry guys.
Sorry?
One thing that I found is that Christmas changed. The vibe of Christmas changed.
Changed, yeah.
These festive seasons zili change, I think 2008. When the world went for recess,
Yeah. Oh God. Ni world ama ni Kenya?
ni world ilienda recess.
Uh-huh.
So kukwa kuna do. So nika affect kila place.
Na alafu tena if you can remember for us Kenyans, tulikuwa tume nini? Tulipitia post, yes, post-election violence.
Of post-election violence. Yeah, so things changed. Eh? So when
Hey, it was horrible that year. I remember it. By the way, that's the first time in a long time I didn't go to Ushago like for Christmas.
oh, pole.
'Cause now, okay, at least Kitui akukwa watu wako wana fight, but now tulikuwa tunaishi Kayole. So huko tulikuwa ukicheza tu hivi kidogo unasikia sijui nini, unaingia kwa nyumba because kulikuwa na hiyo sana. So I remember that time like Christmas ili change, I think even for the worst.
Yeah.
Nafikiria ni kama tu ili change because 2008 I don't remember myself celebrating Christmas.
Like for now, let me tell you the truth. Tukitoka hapo hivyo, things changed and life was so very hard.
Yes.
People, either you is the economy is very bad.
Hata the economy. Yeah.
You weigh, will I go to Ushago? Like for now, to go, you traveling for wherever you're going, for the people going to the western side of this country, you are going to pay 2,500 to go. One person.
Peke yake. Like one way.
One way, one person.
Ish.
Back then, 2,500, hiyo ingebeba familia yenyu yote.
Yote. Na labda mpate ya kukula mayai na sambusa kwa gari.
You get it? So now you are aware
Nimesema sambusa.
samosa.
Samosa.
Hey, Lydia.
Ah, wait, please. Ilikuwa sambusa nikiwa mdogo. Aha.
Okay, so you get that it's hard even traveling.
Yeah.
And then also you are unaangalia umekuwa ukivaa nguo kila wiki, kila time.
Please. Kila time.
Is there a need of buying nini nguo?
Actually, kukakuwa na ile vibe ya si lazima nibuy nguo mpya because personally mi sijainunua nguo nikasema hii ni ya Christmas. Sijawahi. Like since I started earning my own money, I've never. I buy clothes whenever.
You want.
Yes.
So there's no need of buying this.
No. And I'll still look good anyway. Hata hiyo Christmas.
And then unajua, okay, there's sometimes of course also I could celebrate Christmas nikiwa ushago.
Yeah.
So you could get these people kutoka Nairobi.
Mm-hmm.
These people are not earning much.
Uh-huh.
But these guys, ile pesa wamenini, someone said, sasa saizi ni kutesa. Pesa mmetafuta nao Januari mpaka December, mpaka November. Sasa ndio mnaenda kuharibu ushago. These guys could come, drink, wafanye kila kitu, watese kijiji sana na hiyo pesa.
Mm-hmm.
And then at the end of the day wanauza simu ndio warudi ushago.
Ndo warudi town.
Or their mothers wauze nini, which is very bad also. So the economy changed and things changed.
Yes.
And also you get that even though that family, I think that unity went, the family unity went, kwa sababu watu wengi saizi wako na vitu mingi.
Yeah, I think ili the world is just in a very bad place, I think.
Yeah, you get that the day mimi na hiyo ni Christmas, we have to meet, Lydia uko job.
Yeah.
You get? Mi niko free, wewe uko job.
Yeah.
So hatutapata hiyo time ya kucatch up.
But it's Christmas, I think for me, because inakuanga extended to Boxing Day, which is ilibadilishwa Kenya inaitwanga Huduma Day.
Exactly. Ai, Huduma Day ni Oktoba, Opura.
Oh, Tamaduni Day?
Kuna venye tu I think.
Please, ladies and gentlemen, please tuambie.
Mutatusaidia.
Between Tamaduni and Mashujaa, no, Mashujaa is the 12th and Huduma Day. It's between that.
Huduma Day,
So when change, but zinakwanga extended for 2 days ndio watu warudi job. But it's very important, it's very good. Me, I think Christmas is good, by the way.
Christmas should be celebrated. I think mali pia niliona like Christmas imechange ni when the economy started being the way tu ilianza tu kuwa. I think I was in primary class 6. Yeah, class 6. So now my mom went into another business because kuna chenye alikuwa anafanya, then akachange. And now my dad, ever since I was young, yeye ni photographer, videographer, editor and all that shebang.
Oh, that's why wewe ni unafanya hizi vitu.
Yes. So unapata like Christmas Day, I remember, I think I was in class 8. Hiyo ya class 8, now ever since ni kuwa class 8 now onwards, mamangu anaendanga job Christmas. I can't remember the last time she didn't go to work that morning, 'cause ananiambia hiyo ndo time kuna wateja na hiyo ndo time people are willing to spend money. So imagine, I started kupika machapati, nikapika kuni. Ah, nilipika kuni wewe. Au alikula kuni time ya Christmas. So like from that time up, I think until now.
No. Lydia, you haven't told us. And Lydia, you're trying to tell us walitengeneza sakramenti.
Nini ilikuwa kaka unaiweka kwa supu ilowe ndio uweze kuitafuna. And I think pia ilikuwa training mzuri kwangu because now I can cook for people. Like I can cook from chapo, pilau. Like I can, nikijitolea tu mi upika variety of food that morning. So like when the economy ilianza tu kaa vibaya, my dad anaenda kupiga picha wapi? Uhuru Park. 'Cause unajua watu wanaenda Uhuru Park kutembea.
Oh. Yeah.
So kuna business. Then my mom goes to now Masai Market. So I think economy pia ili change everything because now mtu akijua kama hii 25th I will have business, like business ita flow vizuri, why shouldn't I go?
By the way, why?
Yeah.
By the way, I haven't forgotten. Back then, people used to go to Game Park. And good thing is that back then, if you go to the history of Kenya, that's the time tourists walikuwa wanajaa Kenya.
Yes. Yes, exactly.
Because the economy may change the whole world and things have changed, priorities have changed.
Yeah.
Okay, I don't know, but it's not that much, but kuliko huko nyuma. So I think people have their priorities. And also, funny thing is, if you ask many wase wanaenda church wengi, Christmas Day watu wengi waendangi church.
But mi huenda.
Wa uenda?
Yes, mi huenda.
What do you do ukienda church Christmas?
Tukienda church Christmas, we have a normal service. Then pastor wetu, because I've gone to several Christmas services, pastor wetu tu anatukumbushanga like what the birth of Jesus means. Then imagine we get to share. Now, one thing that I love about my church specifically, we bring food stuff. And even other people give money prior to the day. So like kama this year, I think itakuwa 24th. The service itakuwa 24th.
On the Sunday.
25th, it's on a Sunday. I don't think 25th we will have a service church yetu. I don't think so, because it's on a Sunday, then the following Monday. So now that 24th we have planned, like we bring whatever we have. Uko na unga, uko na sukari, uko na mchele. Wengine will, some other people will come with maybe a box of biscuits. And so on and so forth. Like we get to share. And it's, mi naonanga ikiwa fun sana. 'Cause unajua, kuna mtu mahali maybe hana hiyo unga ya chapati.
Of course, of course.
So like when our church does that, na feelingi, there's that, like we are a family. I know, na si lazima nijue kwako hakuna. Unanipata?
It's just true.
Yeah, so because everyone goes, hata ule mwenye amepark gari hapo nje ataendea hiyo unga. Like yeah, some of them go for it.
Yeah.
So just to make sure that si ati ni for specific people, it doesn't mean that hauna, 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 hauna.
It is for us to share. It's okay.
Yes.
It is, you know, yeah, Christmas, I think now is the time that charity things has to happen.
That's what happens in our church.
Yes, yeah.
You remember we did the topic about charity?
Charity, true.
Yeah, so hii ndo wakati wa kufanya hizo charity trips and just remember the chokoras. Hii ndo wakati watu wanaenda kukutana na chokora, street boys, nini nini.
They feed the street children, the street families.
Yeah, it's very important.
If maybe there are foundations that are going for to children's homes, or if you have a neighbor na unajua maybe there is a way, like okay, they can't afford or they don't have the pleasure of getting whatever you have, like sharing.
You can come through.
This is the time when people share a lot when it comes to celebration.
Yes.
Hata tu unasikia tu jirani wako maybe hana form, unamwambia, "Ah, kuja tukule kwangu."
Wow.
Yeah.
That's very nice. And also, I feel also, this is generally, wacha tusiekelee kila kitu, but I feel when it comes to Christmas, there's a spirit of a waster. I know you don't understand.
I do.
Okay. A spirit of waster.
Ponda raha kufa kwaja. Na tena ni Christmas.
It's
Hii pesa kwani nimekuwa nikitafutia nani?
yeah.
Yes.
Nitakula.
My friend.
Nakula mali yangu.
Thank you very much.
It comes January and unajua vitu zimebadilika. Economy yetu ni mbaya sana.
Oof.
So you get that when it comes to January, kids are going to school, there's those ones joining, there's a university.
Kwa the trenches. There's a lot that happens in January.
There's a lot January.
Yeah.
So that, okay, January kuna kwanga na pesa. Let me now tell you this. I know utakataa, but January kuna kwanga na pesa. The problem ni hii pesa inakuanga channeled to very many things kwa sababu the companies want wanarudi the new year. People are, vitu ziko tu na resolution. Watu wako na resolution mob. So inakuja kukua shida sana. So me, I was listening to a man of God somewhere and I was saying, kindly, there's no place in a Bible written that you will die if the day of Christmas comes and you don't eat bull, you don't eat chicken,
You don't eat a lot of meat.
you don't buy things to go and show off in ushago.
Yeah.
Kindly, tuache kupeleka ushago vitu ambazo zitapea watu ushago high blood pressure, zitawapea stress.
Pressure. Wakifikiria Nairobi kuna pesa.
No, no, no. Nairobi ni kugumu. Lydia, mi sijui tumekula. Mimi personally nimeona stress za watu wanapigana huko nyumbani.
Na by the talking of ushago, unaenda ushago?
Yeah, I'm traveling by the way.
Naenda Khwisero.
Naenda Khwisero, mazee, for the
Watu wa Khwisero, my friend, your boy is coming back home.
it has been a decade kabla sijakanyaga Khwisero bana.
Okay.
Yeah, but also me, I don't personally, if you ask me, I don't celebrate Christmas as a Christmas day. I just take it as a holiday for me.
Alafu there's me personally naenda ushago, but siendi Christmas, ni family meeting.
Of course, I don't mean family meeting.
Kuna family meeting iko after Christmas, so hiyo lazima nikanyage.
And na vile wewe ni mzee saizi.
Wow. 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 Aha.
Remember, and this is the questions that you people are going to ask you. Unatuletea mtu lini? Unatoka soko lini?
Oh my God.
So kindly, kama kuna mtu hapo nje anaweza nisaidia na answers. Because they are waiting for me.
Tusaidie. Ama unafika unaambia umekuja peke yako.
Like, yeah.
Hauna mtu?
No, unasikia?
Kwani hauna rafiki? Hata huwezi kuja hata na rafiki umwalike tu akuje Christmas huku.
Na surely si rafiki yako nakuwa.
Oh my God.
Like, hiyo ndio pressure. But the
But good thing mimi ni maaunties wangu ataniuliza na maauncle, si mama yangu. Mama yangu anajua the situation kwa ground.
oh. Oh.
Yes.
Fun. Mimi nitaulizwa na kila mtu.
Najua.
Ancestors nani wote wataniuliza cause we reach this place that as men wana understand lazima ufike hapo.
Unaingia?
And also ukifika ushago kuna tabia moja. Please, saizi uko na jina Lydia. Najua saizi hautaulizwa utakunywa soda gani.
Ah.
Utaulizwa utakunywa soda gani, si wewe utakupatia tu Fanta kwa sababu ndio
Fanta orange kwa sababu ni msichana.
no, ndio soda iko. Unajua in ushago they treat you tukifika event, tukifika kwa family gathering za Christmas, what they treat you according to what you do.
Oh, ah, ati ni Sasa aje, ai Khwisero kuna maneno.
Kama wewe ni daktari, wewe ni daktari, umekuja na gari, wewe ni mtu uko na standard, watakuuliza tuko na Fanta na tuko na Krest, utachukua gani?
Kuna watu waulizwi, mi sitaulizwa. Oh, nitapewa tu soda.
Utapewa tu soda.
Kama mimi na wewe, si unajua pale mimi niko saizi. Mimi sitaulizwa. Mimi nitapewa tu Fanta.
Utapewa tu Fanta orange.
Yeah.
Hata si passion.
So guys, we are finishing, maze. It has been great, maze. A whole year, maze.
A whole year.
Wow.
Right now I know you guys are winding down. Na mko tu like now you're planning for 2024.
Hey.
The pressure is real on my side.
It has been great. Oh.
But it has been great.
It has been great, maze, for the support that they've been giving me us.
Yes. Thank you so much. Brother, thank you so much for the people that have been riding with us all along, ever since we started Turn Up Podcast.
Hey. Thank you
And for 2023, it has been amazing, man.
Hey, it has been great, maze. It has been nice.
Yeah, we thank God.
So what I just wish you guys, mkienda home, please drive safe. Wale wana drive.
Usikunywe pombe sana.
Wacha kukunywa, utakunywa kama wewe ni kukunywa, lakini have someone to drive you. No.
Ukiweza achana nayo.
Kama unaweza, yes. Kama unaweza, lakini kama unakunywa, wewe kunywa tu usipimiwe, lakini have someone to drive you.
Because pia there are many deaths that happen. Yeah, right.
2023, But this is the time, mazee.
Like during the festive season.
So 2023 imekuwa fiti, tunakutaka 2024. We still need you.
We still need you to push this economy.
And please, if you can get to church, fika church, ombea watu, ombea nchi.
31st.
31st. Tuko hii kitu. Sikwambii naenda wapi?
Uniambi?
Lakini umenifanya ning'are.
Nipe macho nione.
Nione. Tunarudi kukumalizia Nairobi.
Wa.
So guys, Na kama unapanga kwenda ushago, please, tabia ya Waluhya kubeba vitu kwa basi, nguo zote mkienda nazo, tafadhali tuache.
Hata mimi naenda nirudi.
Tafadhali tuache.
Mnabebanga. Actually there was a meme niliona ati watu wa Western na Nyanza gari huku juu iko na viti karibu 3 sita karibu mbili. You know, umebeba box, aki na kitanda.
Ufa, TV, kila kitu. Tunafika ushago tena tunarudi nazo.
Tunarudi. Lakini jibambeni guys, jibambeni.
Nice.
Yes.
Ladies and gentlemen, thank you. I've been your boy MC Opura.
And I've been your girl Lydia Wangari.
And also,
We wish you a Merry Christmas.
Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
Feliz Navidad. Tuwe tumalize show.
Feli?
Feliz Navidad.
Navidad. Feliz Navidad.
Ehe.
I wanna wish you a Merry Christmas.
Tumalize show Opura. But guys, we wish you a Merry Christmas and a prosperous, blessed 2024.
Wow. Wow, thank you. Thank you.
Thank you.
May God bless you guys. You can find us on YouTube at MC Opura TV.
TV, yes. And you can also find us on Instagram at The Turn Up Podcast. Remember, at The Turn Up Podcast.
And also at Victor Opura Instagram.
My personal handle also is at The Lydia Wangari.
And also Spotify at The Turn Up Podcast Kenya.
Turn Up Podcast. Let's roll together 2024. 2024, we promise good things, man. We promise good things, my our people. Please, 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 please follow us.
Sawa, acha mimi niingie Gikomba ninunue nguo za 50 bob, 50 bob tuchoche nazo watu.
Keep it here. Haya. Guys, kwaherini. Merry Christmas. Mwah.
Mwah.